Ndugu yangu, rafiki yangu Farouk Kibet, wabunge wote, viongozi wa bunge na watu wote wa roho safi, vikundi vya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Wela afume. Asante, asante, asante. La kwanza, wacha nichukue fursa hii kushukuru ndugu yangu Didmus Barasa kwa kuweza kupanga hafla hii. Huyu Didmus Barasa mlanga nguli bishop, lakini bishop akuhubiri kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili anawachia mabishops wengine. Huyu Didmus Barasa nimekuja hapa kwa heshima yake sana, kwa sababu yeye ni rafiki yangu sana. Nakumbuka kule 2022 nikitafuta kiti ya Kanduyi, yeye aliwacha kazi yake yote hapa akakuja kusimama na mimi huko kutafuta kura. Na kutokea wakati ule nimemwambia you can come to Kanduyi anytime and campaign there, mimi sina shida na wewe. Sasa yeye ni rafiki yangu sana sana sana, na ndio kwa sababu ya hiyo heshima nimesema lazima niwache vitu zote nikuwe hapa. Kitu cha pili, unajua huyu Didmus yeye ni mwembamba kama mimi, lakini aliniambia yeye ana akili mingi sana. Alisema akinipatia hiyo kichwa yake mimi naweza kuwa wazimu. Sasa nimesema wacha, sitaki anipatie kichwa chake, wacha nikuje hapa nifanye benchmarking, nione hizi magorofa yeye anapanga namna gani, anapanga namna gani, ili mimi pia nikienda huko nikuwe nimepata akili kutoka kwake, niende kufanya huko Kanduyi. Sasa Didmus, mimi nimekuja hapa benchmarking kutoka kwako. Kitu cha tatu ni kuwa vile nilisikia kuwa ni mchango ya kusaidia vikundi vya kina mama, nikasema nani kama mama? Nani kama mama? Hizi tumbo za kina mama zinabagua kweli? Sisi wote tumetoka kwa tumbo ya kina mama. Na nikasema liwe liwalo, kwa sababu kule Kanduyi pia kuna wamama, mimi pia nikuja hapa nifanye benchmarking ili tukitoka hapa, Mheshimiwa Farouk Kibet, na kuomba kwa heshima kuu kuwa vile hii meli imeanzia hapa Kimilili, Kamukuywa hapa, the next stop nataka ikuwe Kanduyi huko. Na ndio kwa sababu nikasema nikuja hapa niunganike na nyinyi, ili ukiona mwenzako anabarikiwa na wewe pia huko hapo, wewe pia unaweza angalia pia ubarikiwe. Na hiyo ndio nimefanya nimekuja hapa kuunganika na nyinyi katika hafla hii. Cha nne ni kuwashukuru nyinyi kabisa watu wa Kamukuywa na Gavana Lusaka ambaye anatoka hapa, na nyinyi watu wote wa roho njema kwa kuweza kuunga mkono hii serikali. Na mimi nataka kusema hivi kama nimesimama hapa, kuna mtu yeyote ambaye kupiga kura aweze kuwa kwa upinzani? Yote aweze kupiga kura aweze kuwa kwa upinzani kweli? Sisi tunaweza toka hapa tuende tuulize Eugene Wamalwa atusaidie kutengeneza. Tunaweza enda kwao tuende tukawaulize watu tuletee. Tunaweza enda kwao tuulize watu tusaidie kuweka mipango ya kusaidia kina mama. Mimi nataka kueleza kuna kiongozi ambaye alikuwa kwa opposition Kenya hii muda mrefu sana, na nyinyi mnamjua. Anaitwa nani? Si mnajua Raila Amolo Odinga? Si mnajua baba? Si yeye amekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Lakini sasa yuko wapi? Sasa yuko wapi? Si yeye yuko ndani? Mimi nataka kueleza nyinyi watu wetu, tukikuwa hapa, tafadhali tuweze kuunganika pamoja, tuweze kusimama pamoja, tuache kuzozana, tupendane ili pia sisi tuweze kupata nafasi ya kuweza kuunda serikali. Hii maneno ya sisi kuzozana, kutukanana, kutupiana maneno haitusaidii sisi kama watu wa jamii hii. Mimi nataka kuwaomba sisi viongozi wa kidini, wazee wetu, tuweze kuleta viongozi wetu katika sehemu hii waweze kuongea lugha moja, kwa sababu mimi jana nimekuwa Mwingi.
Nimekuwa Mwingi jana na nikaona wale Wakamba wote wanasema sisi lazima tuweze kuingia serikali. Wale watu wa Mombasa wametoka wote wanaingia kwa serikali. Watu ya Nyanza wote wametoka wanaingia kwa serikali. Na ifwefe bandu befwe ano khuzulumananga khuli tawe. Kulalia tawe kweli. Mimi nataka kuambia watu wetu, tafadhali tuwache hizo siasa ndogo ndogo za kuchukiana, kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, tuweze kusimama nyuma ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Na hapa mbele, mimi naona hapa mbele ni kuzuri, tukisimama nyuma yake huo uongozi utaweza kutufikia. Mimi nataka kusema hivi nikisimama hapa na kwa roho nzuri kabisa. Mimi ni mwanasheria, nimefanya sheria. Nataka kuchukua nafasi hii kwa heshima kuu kwa mahakama zetu. Sisi tunashukuru ile kazi mnafanya katika kuinterpret sheria za nchi zetu. Lakini kile kitu ambacho mimi najua ni kuwa nyinyi wote pia mna exercise power on behalf of the people of Kenya. Tunataka kuwaomba ya kwamba muache judicial overreach. Hatutaki kuona amri zikitoka katika mahakama zetu zikikataza vitengo vingine vya serikali kama bunge kuweza kukosa kufanya kazi yake. Mahakama haiwezi simamisha bunge kuweze kutekeleza majukumu yake kama bunge. Mahakama haiwezi sema nyinyi muende mfanye vetting lakini msiende mswear in wale watu wa IEBC, kwa sababu tunahitaji IEBC katika Kenya hii yetu. Sasa tunataka kuomba mahakama zetu, tafadhali, tafadhali, let us have a parity of arms, respect other institutions so that the other institutions can do their work. Wakikosa, nyinyi kujeni mwakosoe through your judgments. Lakini let all the other arms of government work and think of the people of Kenya. Kwa sababu hamwezi toa amri ya kusema kwamba vet watu wa IEBC, but there should be no gazettement, there should be no swearing in, ili hali 21 electoral centers in Kenya hazina wawakilishi katika bunge. Hii kitu kizuri kabisa. Mimi nataka kuachia hapo, niseme mimi pia kwa heshima ya huyu Didmus, mimi nitatoa shilingi 100,000 na kumwambia kwamba ile siku tukikuja Kanduyi, tafadhali wewe pia kuja tuweze kusaidia kina mama wa Kanduyi. Asanteni sana.
Huyu John Makali anatosha, hatoshi? Akituita tutaenda, hatutaenda? Tukitoka hapa tunaenda Kanduyi, siko namna hiyo, kusaidia wamama wetu. Nachukua nafasi hii kuleta mjumbe wa Lugari, Secretary General wa Western Luhya Members of